Kama ilivyo ada ni kupasha itakayojiri katika saa 24 zijazo. Kwa majina naitwa Marie Yambo, na ni kwamba hali ya mvua inazidi kupungua katika maeneo mengi. Hapo kesho hali ya ukavu itatanda katika maeneo mengi, na tukianzia na usiku wa leo vile vile kutakuwa na hali ya ukavu, japo kwa wenyeji wa ukanda wa pwani kutanyesha ama kunanyesha tayari katika maeneo machache. Kesho vipindi vya jua vitashamiri kote nchini isipokuwa katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan maeneo ya Malindi na Mombasa ambapo huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo machache, lakini unavyoshuhudia ni kwamba kutakuwa na vipindi vya jua sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, kaskazini magharibi mwa nchi, maeneo ya Lodwar, Samburu na viungani mwake hapa Nairobi, sehemu za bonde la Ufa na pia na vile vile katika maeneo ya kati. Japo kutakuwa na hali ya mawingu katika maeneo ya magharibi mwa nchi, haitakuwa kwa muda mrefu. Mchana hali haitakuwa tofauti, kwani vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi. Ukanda wa pwani kuna hali ya mawingu, lakini uwezekano wa mvua ni nadra sana. Kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Garissa na viungani mwake hadi katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, maeneo ya Lodwar na Samburu vile vile kutakuwa na vipindi vya jua, upepo wa kadri pia ukivuma katika maeneo hayo. Kama kutakuwa na jua, kama kutakuwa na mvua samahani, ni wenyeji wa Busia huenda wakashuhudia hali hiyo, lakini kwa uchache. Vipindi vya jua vitazidi kuendelea na kumaanisha kwamba viwango vya joto pia vitazidi kupanda kufikia nyuzi 35 maeneo ya Mandera, 36 katika sehemu za Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26, 32 katika maeneo ya Lamu na Voi. Na basi kwa hayo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa. Palipo na majaliwa, tukutane wiki ijayo. Kwa heri.